Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Tunaendelea na elimu zetu ambazo kila siku zinakuja katika hii chaneli yetu, katika hii TV yetu. Dr. Chikalamoto tumekuwa na taratibu za kuwaleteeni elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo ningeombeni muweze mkaendelea kusikiliza elimu inayowapa siku ya leo, kwa sababu elimu ya leo unayotaka kuwapa ni elimu ambayo labda inaweza kuwa ngumu kwako, lakini ni elimu ambayo inatakiwa ujue. Yaani mimi ninachokifanya hapa ujue, kwa sababu kuna changamoto ambazo zinaweza kukukuta, unaona kwa nini mimi napambana na hizi changamoto haziishi. Saa nyingine natembea kwa wataalamu haziishi. Sasa kuna vitu ambavyo kuna sehemu ukienda kufanyiwa, alafu mtaalamu asipoangalia kwa jicho la kipekee, kwa jicho la mbali, ni ngumu sana hayo matatizo yako kuweza kuisha, kwa sababu kila siku utakuwa unasema mbona mimi naenda kwa waganga lakini mambo yangu hayakai vizuri, mbona mimi naenda kuombewa lakini mambo yangu ni pale pale. Unakutana na watu wanakuja, bwana, mimi nimeenda nimeombewa kwa fulani kwa fulani kwa fulani, lakini mambo yako hapo. Nimeenda kwa waganga nikiorozesha mpaka idadi sikumbuki saizi. Sasa wachawi ni watu ambao wana level zao, na kuna watu ambao akitaka kukuumiza anakuumiza alafu anakuficha. Sasa na kwa sababu siku hizi kumetokea hata sisi kwa sisi wataalamu changamoto za wataalamu ambao wanafanya mambo ili mradi, yani imekuwa ni biashara zaidi kuliko kuwasaidieni nyie. Kwa hiyo unakuta kwamba anakuja lile swala anakurupuka tu. Saa nyingine anaweza akakuingiza kwenye gharama zisizokuwa na msingi wowote, lakini ukakuta mambo yako yanaendelea kuwa ni magumu vile vile, kwa sababu hajatazama, hajaona engo uliofichwa wewe, sehemu ambako yule mchawi ameenda kukufungia, kwa sababu wameshajua wachawi siku hizi kuna wataalamu wengi, siku hizi kuna wachungaji wanafanya maombi, siku hizi kuna mashehe wanasoma visomo, siku hizi kuna maimamu ambao kila sehemu ili kwa ajili ya kupambana na wao. Kwa hiyo na wao anapokuja kukufanyia ubaya, anatafuta sehemu ya kwenda kukufungia, ili unapokuwa unataka kujitoa katika zile changamoto, wewe unakuwa zile changamoto kila unavyopambana kujitoa unakuwa bado umebaki kizani. Yaani hutolewi kwenye kiza ukaletwa kwenye mwanga, bali hata utakapokuwa unaona mambo yako yanaenda muda labda kama wa wiki tu, lakini baada ya hapo mambo yanakuwa yanarudi pale pale. Hizi ni changamoto ambazo zinakuwepo sana kwa sasa hivi. Ni kwa sababu sasa hizi na wachawi nao wameshajua kwamba unapompiga mtu mfiche, ili mtaalamu anapopiga alafu anapozania amemuokoa, lakini yule matatizo bado yanakuwa yako pale pale. Kwa hiyo kuna uchawi ambao unakuta kwamba wanatumia sana watu wengi kwenda kukufungia. Mtu anaweza uchawi huo wa kwenda mambo yako yanajirudia rudia, kila unavyojitibia mambo yako pale pale. Mara nyingi huwa wanapenda kwenda kukufunga kwenye makaburi ya zamani, yani makaburi yale ambayo yamekuwa ni makongwe, makaburi yale ambayo yamekuwa ni mazee, yani makaburi kuanzia miaka 50, 100 au 60. Mtu anaenda kukufungia pale, akikufungia pale jambo lako, akikufungia pale maisha yako, kwa kweli kama utakutana na mtaalamu ambao hana jicho la mbali, kama utakutana na mtaalamu ambaye haangalii masubuti, utakuwa wewe kila unavyopambana utafika muda utakata tamaa. Na yeye mchawi lengo lake wewe ukate tamaa, ili aendelee kukuchezea ngoma ya usiku, aendelee kukuchezea ngoma ya mchana, aendelee kukuzalilisha katika maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, unapokutana na changamoto nyingine, weza hata kusema kwamba jua kwamba saa nyingine wakati mwingine umefungwa katika na uchawi uliotumiwa kaburi la kale, kaburi la zamani, kaburi lilishokuwa kongwe. Mtu akikufunga kule anaweka mambo yako katika kiza. Kwa hiyo anaweza kukudanganya wewe, akanidanganya mimi mtaalamu, akamdanganya sijui mchungaji wako, akamdanganya sijui askofu wako, akamdanganya sijui shehe wako, akamdanganya imamu wako, au sio? Kwa hiyo Yeye wataomba, watafanya ibada, mtafanya nini, mtatibiana, mtapelekana sehemu zote. Inatakiwa ukafunguliwe sehemu ambako ulilofungua hiyo tatizo, na kuna jinsi ya kufungua lile tatizo, sio tu uende kaburini ukafungue. Na haijalishi kaburi la na mtu awe wa kike au wa kiume, watu wanaenda kufungia. Kwa hiyo jamani, uchawi una mambo makubwa sana. Uchawi una mambo ambayo hata kuyaelezea, hata kuyaweka hadharani ni magumu sana, lakini wanayaona tu wale wenye jicho, wanayaona watu wale wenye kuona kizani, wenye jicho la kizani. Kwa hiyo ukiwa tu mweupe huwezi ukaona, na ukiwa tu umekwenda mganga mwenye nyota ndogo, utakuta kila siku mteja anapopita kwako, mgonjwa anapita kwako, hakuna chochote, kwa sababu unaweza ukakutana na watu kama hao hata 10 waliofungua uchawi wa namna hiyo. Kwa hiyo unaona kila kitu unapaisha, hakuna suluhu unayompatia mtu yoyote. Kwa hiyo unakuta na changamoto kila siku ni zile zile. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilitaka tu kuwapa elimu hiyo kwa wale ambao mnaona kwa nini mimi natembea najitatulia changamoto lakini kila siku zinakuwepo hapo. Inawezekana kukutoa huko, lakini umeenda kwa nani akutoe huko, na yule mtu ana nguvu ya kiasi gani kuweza kuangalia wewe ulikofichwa. Kwa hiyo hiyo ni elimu ndogo nilitaka kuwapa na nyie mjue, ili msiwe mnajiuliza maswali mengi. Mjiulizeni maswali mengi, lakini ujue kwamba na labda utakapoenda kwa mtu, labda mshauri, bwana, labda nitoe labda nimefanyiwa hivi, anaweza na yeye akaangalia akapata mwanga, kwa ukao umemsaidia kwa namna fulani sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na endeleeni kufuatilia chaneli yangu na kuendelea kusubscribe hii chaneli ili tuweze kuendelea kupata vitu mbalimbali, na endeleeni kupiga namba za simu zilizopo hapo, mtaweza kusikilizwa na kuweza kutatuliwa lile mtakalohitaji kulijua kutoka kwa dokta wenu Dr. Chikalamoto. Asanteni sana.